Mungu tumepata ushindi hii leo. Ulikuwa ni mchezo muhimu sana wa sisi kupata ushindi ili kuendeleza mwendelezo mzuri wa Simba kupata ushindi kwenye mechi zetu za ligi kuu ya NBC. Tuna malengo yetu ya kushinda michezo mitano ya mwanzo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu ni mchezo wa tatu na wenyewe vile vile tunapata ushindi mzuri tena dhidi ya timu ngumu ya Azam FC, na katika muda mfupi wa maandalizi punde tu mara kumaliza mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Sisi kwetu kama Simba, haya ni matokeo mazuri mno, ni matokeo yenye faida kubwa ambayo yanaendelea kuboresha timu yetu. Nyote mnafahamu ya kwamba kikosi chetu kina wachezaji wengi wapya tena vijana. Kwa hiyo wanapopata ushindi katika mechi kama hizi zinawaongezea confidence na ari ya kujituma zaidi. Haikuwa mechi nyepesi, wote tunafahamu ubora aliokuwa nao Azam FC, tunafahamu wachezaji wazuri waliojaa Azam FC, lakini ubora zaidi ndio ambao umeibuka na ushindi hii leo ambao ni Simba Sports Club. Tunao furaha kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza malengo yetu.
Ahmed, zilipigwa tambo nyingi sana kuelekea mchezo, na nyie mchezo wa leo ni wageni. Kabla ya mchezo ulizungumza kwamba nyie hakuna eneo ambalo ni wageni hapa Tanzania, mmeonyesha wenyeji wenu Zanzibar.
Ya, sisi tulisema wazi kwamba Azam atatafuta mwenyewe pa kufia, afie bara ama afie pwani. Kwa amechagua kuja kufia huku. Hakuna sehemu yoyote ambayo Azam FC anaweza akatoka salama mbele ya Simba Sports Club. Amechagua tu kaburi lake lije lifanyikie huku, kwa maana mazishi yake yafanyikie Zanzibar, na tumemfanya vibaya. Kwa timu tuliyokuwa nayo, kusema ukweli hakuna mtu ambaye atatoka salama mbele ya Simba Sports Club. Tazama namna ambavyo tumewazidi Azam hii leo, ubora tuliokuwa nao kwa dakika 90. Niseme tu Simba Sports Club msimu huu tumedhamiria ubaya ubwela na kikosi chetu kinazidi kuonesha ubaya ubwela kwa vitendo. Azam kaya kanyaga naye tumemkaanga kama tulivyomkaanga Tripoli, nyama anazidi kupepea. Lakini so funny, kitu cha kufurahisha zaidi ni maana English inaruhusiwa, Bwimanda inaruhusiwa. Kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba tunashinda mchezo wa tatu tukiwa hatujaruhusu bao hata moja mpaka hivi sasa. Dhidi ya Fountain Gate tuliondoka na clean sheet, dhidi ya Tabora clean sheet, dhidi ya Azam FC clean sheet. Inaonyesha ni kwa namna gani tunaukuta bora kweli kweli. Lakini katika kila mchezo ambao tunacheza lazima tutoe mchezaji bora wa mechi, na hii leo Spider Musa Kamara ameondoka na tuzo ya mchezaji bora. Lakini kitu kimoja ambacho hamkifahamu, Ngoma anawaadhibu Azam FC kwa mara ya pili mtawalia. Msimu uliopita msumari wa mwisho kwenye jeneza Benjamin Mkapa aliuweka Fabrice Luamba Ngoma, na leo msumari wa mwisho kwenye jeneza la Azam FC Fabrice Luamba Ngoma tena. Ni hatari.
Na huko nje mashabiki wanatamani Simba ihamie huku kwa sababu inasemekana ule uwanja wa nyumbani ambao mnautumia mtani wenu naye anataka ahamie pale.
Sisi safari hii hatuhofii uwanja wowote, uwanja wowote tunaweza kwenda kukidimua na kupata matokeo. Yaani popote tunaposema Simba huu ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani, maana yake tumejiridhisha kwamba tutacheza hapo na tutapata matokeo. Tulichagua uwanja wa KMC baada ya Simba kufanya vizuri pale, tukaona kuna watu na eneo wameanza kujipendekeza pendekeza. Tumewaachia kule Mbande, lakini unajua tena mtu akishazoea amezoea. Kwa hiyo akatufuata tena na Kenya. Na sisi hatuna tabu, mwache aje tu. Analolifuata atalipata. Msimu huu hatutamwacha mtu salama.
Ndio hivi timu imeanza kurudi kwenye ubora wake.
Ya, Simba imeanza kurudi kwenye ubora wake, na hilo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi. Haikuwa kazi rahisi kuleta wachezaji wapya karibia 70%, na ukitaka kujua sio rahisi, tazama Azam FC, wachezaji wao wote ambao wamewasajili dirisha kubwa la usajili, nadhani hawazidi hata wawili ama watatu ambao wanacheza kwenye kikosi chao hivi sasa, na labda wanaingia tu dakika za mwishoni mwishoni zile dakika 80 kwa ajili ya kuboost. Nini tafsiri yake? Ni kwamba usajili wao umebuma, Usajili wao unaelekea bado mapema kusema unaelekea kufeli, lakini ni kama umefeli hivi. Sasa kwa Simba Sports Club timu inaanza kipa mpya, ukitoa mataikuni wawili wa kulia na kushoto, Shomari na Shabalala, katikati kuna mtu mpya mmoja pale, Abdulrazak Hamza. Katikati ya uwanja pale ndo kuna wapya tupu, ukiacha Ngoma ambaye amecheza hilo. Ukienda mbele kuna watu wapya tupu, Ahoua mpya, Joshua Mutale mpya, Ateba mpya, anatoka Ateba anaingia Mukwala mpya, anatoka Ahoua anaingia Wesu mpya. Unaweza ukaona wachezaji wote wapya ambao wamesajiliwa Simba wote wameingia kwenye kikosi na kufanya vizuri. Sasa hii ni sayansi kubwa ambayo wanayo walimu wetu kuweza kutengeneza super glue kwa haraka haraka na wachezaji wakafanya kazi mtukuka.
Rashid, mchezo wa kwanza wa ligi kwa Leonel Ateba na anafanikiwa kuingia kambani.
Ya, kitu cha kusema ni kwamba Azam ndio imekuwa timu ya kwanza kufungwa na Christian Leonel Ateba. Kwa hiyo katika kumbukumbu yao lazima waandike kwamba sisi ndo watu wa kwanza kufungwa na Ateba Tanzania kwenye ligi kuu ya NBC. Na nilisema ya kwamba hii ni mechi ya Ateba kujitambulisha kwa Watanzania. Ni mechi ya Ateba kujitambulisha kwa mdhamini wa ligi kuu ya NBC. Ni mechi ya Ateba kujitambulisha kwenye mpira wa Tanzania. Tayari Afrika inamfahamu, ameshafanya balaa kubwa Afrika, ameipeleka Simba hatua ya makundi. Leo ilikuwa ni very special day, a dedicated day, Ateba kujitambulisha kwenye mpira wa Tanzania, na amefanya hivyo dakika ya 10 na sio tu goli la kawaida baba, kapewa mali pa akaondoka nayo. Wakaja mabeki wa Colombia akawaminya, wakapitiliza mzee akachia bonge moja la mkwaju bwana. Jinsi mmeona amewaminya baba kwenye 18. Angekuwa ni mtu mwingine mwenye papara papara pale angebutua, lakini Ateba akawaminya wa Colombia wawili baba kwenye wakaenda huko akachungulia huko. Huyo ndio Leonel Ateba. Tanzania sasa imeshamjua Ateba nani. Ni jambo la kumshukuru sana mtu ambaye amemleta Ateba, na ni jambo la kumpongeza Ateba kucheza kwenye mechi yenye pressure kama hii. Hii ni dabi ya maana my brothers, fanya maskhara, ni mechi ngumu, lakini Ateba ameiconsume ile pressure na amefunga goli bora, goli baya amefunga baba, amewafanya kitu mbaya sana wa Colombia wa watu, kawafinya ndani ya 18. Mimi mpaka nikaona aibu nikajificha. Watu wanadhalilika pale, hatari sana. Simba hii itatuua kwa raha.
Rashid,
Ahmed, kipindi unamtambulisha Christian Ateba na licha ya kufunga kwenye michezo ya kirafiki, ukasema yani.
Bado maskini Ateba. Ateba. Sinamuona kila mechi lazima atoke amalize dakika 90. Unajua kwa nini? Bado Ateba hajawa fiti. Yaani hapa Ateba ni kama, yani kwa mfano unakwenda Morogoro. Sasa Ateba ndio yupo Kimara. Na sio Kimara Suka, ni Kimara Temboni hapa mwanzoni mwanzoni kabisa ndiko aliko Ateba. Sasa akifika walau Chalinze baba, kuna watu maji wataita mma hapa Tanzania. Ateba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Na Ateba ni mshambuliaji ambaye tulimpin straight kwamba tunamtaka huyu. Ilikuwa ngumu Waarabu kumwachia wa USM Alger, lakini tukamchukua. Kadri namchukua Ateba, maneno yakawa wengi sana kwamba ana goli moja, ana assist 8. Sasa kama ana assist 8, maana yake huyo mchezaji ana uwezo aidha wa kufunga ama kutengeneza nafasi za kufunga. Tukasema huyu anatufaa Simba Sports Club. Amekuja Simba Sports Club, mechi 3 magoli 3, mnahesabu lakini Rama, mnahesabu mechi 3 magoli 3. Amewafunga Al Hilal Omdurman ya Sudan, amewafunga Al Ahli Tripoli ya Libya, na sasa amefunga Azam FC ya Mbande. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Na hapa Ateba bado hajajipata sawa sawa. Akishajipata sawa sawa Ateba,
Asante msemaji. La mwisho, kocha alisema hajawahi kupoteza dabi.
Tulimwambia hii sio Morocco, hii ni Tanzania ya Dar es Salaam ya Amani Stadium. Na alisema wazi jana kwamba hakuna ambaye atasaidiwa na historia yake. Kila mtu atasaidiwa na ubora wa dakika 90, ubora wa wachezaji wake. Na ndicho ambacho kimeonekana.
Na nadhani wenyewe mmeiona Simba ya tofauti sana, namna ambavyo inacheza, ina press, ina nguvu muda wote, na niliwaambia, na hii ndio faida ya kuwa na wachezaji vijana wengi, energy yao inakuwa iko kubwa, matamanio yao ya kufanya vizuri yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo historia ya mwalimu wa Azam FC isingeweza kumsaidia, na sisi tumefurahi hajawahi kupoteza dabi na amepoteza dabi yake ya kwanza mbele ya Simba Sports. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu asipoteze dabi nyingine inayokuja.
Asante sana.
Yule kaja akatuvalia sisi msuli, unawavalia wahuni msuli eh? Alafu baadaye tuje tuanze kulaumiana hapa kama nani? Kama nani yule Marekani. Sisi tunatuvalia msuli, tumemfanya vibaya eh.
Na msuli wapi?
Sisi tunatuvalia msuli, sisi Simba Sports unamvalia msuli Fernandes Mavambo.
Si mahadhi ya Zanzibar, mahadhi ya huku Zanzibar,
Eh? Wenyewe siku hizi hawavai, dunia ilivyobadilika hii. Hawavai msuli siku hizi. Akivaa msuli na suruali ya jinsi ndani. Wewe msuli tupu kaka. Atakufanya vibaya tu.
msuli chukuchuku.
Tutatafutia kesi. Na kuhakikishia. Bwana.